Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe.
Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya uhifadhi wa mafuta ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa ya nishati, hasa kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Marekani na Iran na athari zake katika soko la mafuta duniani. Hii inafuatia ongezeko la bei ya mafuta ulimwenguni kutokana na hofu ya usambazaji kupungua kutokana na hali ya mzozo huo katika eneo la Mashariki ya Kati, ambapo bei za mafuta zimepanda hadi asilimia 13 kufikia jana Machi 2, kutokana na mvutano huo unaoathiri njia kuu ya usafirishaji wa mafuta kama Strait ya Hormuz. Katika tukio la hii leo Machi 3 mwaka 2026, Rais Samia ametoa agizo hilo baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa matanki 15 ya kupokea mafuta katika bandari ya Dar es Salaam yenye uwezo wa kuhifadhi jumla ya lita 376,000 za mafuta katika eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Rais Samia amesema kuwa kutokana na hali hiyo isiyotabirika soko la nishati duniani, ni muhimu kwa Tanzania kuwa na miundombinu imara ya uhifadhi wa mafuta ili kuhakikisha usalama wa nishati na kuimarisha udhabiti wa uchumi wa taifa. Aidha, Rais Samia ametoa wito wa amani wa mazungumzo kati ya mataifa yaliyohusika katika mgogoro huo kuketi kwenye meza ya mazungumzo ili kurejesha utulivu wa soko la nishati na kuwezesha uchumi wa dunia kurudi katika hali ya kawaida.
Kwa Wizara ya Nishati kuimarisha akiba ya kimkakati ya hifadhi ya mafuta au National Strategic Petroleum Reserve ili kuongeza uwezo wa nchi kujilinda dhidi ya misukosuko ya kimataifa na nishati ikiwemo mabadiliko ya bei katika soko la dunia. Kama tunavyoona misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa asilimia 13 mpaka jana. Sasa hatujui leo na siku zinazokwenda, lakini tumuombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe, ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu. Kwa hiyo ni vyema kutokana na mabadiliko hayo ya siasa za kidunia tukawa na mradi kama huu ili kujihakikishia usalama wa nishati hii ya mafuta. Ndugu zangu, uwekezaji wa serikali katika mradi huu wa ujenzi wa matanki ya kupokea mafuta ni hatua ya kimkakati katika kuimarisha nafasi ya Tanzania kama kitovu cha biashara au biashara na uwekezaji wa kikanda na kimataifa. Hatukusudii hapa, tunakusudia kule. Kwa hiyo ni kikanda na kimataifa. Vile vile ni uthibitisho kuwa kama taifa tumeamua kujiandaa kutumia kikamilifu jiografia ya nchi yetu kama lengo kuu au lango kuu la kuhudumia nchi zisizo na bahari au nchi zilizounganishwa na nchi zenye malango ya bahari. Tumedhamiria kuhudumia wenzetu kibiashara na kiuwekezaji na kuifanya Tanzania kwa kitovu cha biashara ndani ya ukanda huu na barani Afrika, lakini kama nilivyosema kimataifa. Ndugu viongozi na wananchi, bandari zetu ikiwemo hii ya Dar es Salaam zina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi yetu na ustawi wa watu wetu. Kwa kutambua hilo, serikali imeendelea kufanya maboresho ya miundombinu na huduma katika bandari za Bahari ya Hindi pamoja na maziwa makuu na bandari kavu vile vile, pamoja na kuimarisha ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kufikia malengo yetu ya kiuchumi, kama sera zetu zinavyosema kwamba maendeleo yetu hatutakwenda peke yetu, tutakwenda na sekta binafsi. Kwa hiyo tumekubaliana kuishirikisha sekta binafsi katika safari yetu ya maendeleo, na tija ndiyo hii tunayoiona leo.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.